Waliochangia Waingereza katika ukuaji wa Kiswahili nchini Tanzania. Nasema Kiswahili Tanzania kiliweza kuenezwa na watu tofauti tofauti wakiwepo Waingereza. Shughuli mojawapo ya Waingereza walitumia Kiswahili kama nyenzo ya kusaidia shughuli zao za kiutawala. Hata hivyo, kuna mambo waliyofanya Waingereza yaliyosaidia kukua na kuenea kwa Kiswahili. Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza kabisa ni shughuli za kiuchumi. Waingereza walianzisha shughuli za kiuchumi kama vile kilimo na biashara, ambapo walisafirisha mazao mbalimbali kwenda maeneo tofauti tofauti na waliotumia watu wanaitwa manamba. Na shughuli nyingine ni shughuli ya kiutamaduni. Waingereza walikuwa na utaratibu wa kutengeneza maigizo na tamthilia za kigeni. Walicheza mziki ya kigeni kama vile twist. Tamthilia za kigeni zilikuwa zikiigizwa majukwani kwa lugha ya Kiswahili na hivyo ikasaidia kukua kwa msamiati wa Kiswahili. Na shughuli nyingine ya Waingereza ni shughuli ya kidini. Wakati wa utawala wa Mwingereza pia kuliambatana na ujio wa mishonari waliokuwa lengo la kueneza dini ya Kikristo. Ndani ya dini ya Kristo tunaona kwamba walibeba Biblia, Biblia ambayo itakiwa itafsiriwe. Itafsiriwa kwa maneno gani? Walipelekwa kutoka kwenye Kiingereza ikaelekea kwenye Kiswahili. Hivyo moja kwa moja Kiswahili kawa kinakuwa. Shughuli nyingine ni shughuli za kisiasa. Waingereza walipokuja walitawala Tanzania, walikutana na wenyeji ambao ni wa Tanzania au tunasema watu ambao ni Wabantu. Shughuli za kisiasa hasa katika uanzishwaji wa vyombo mbalimbali vya kiutawala, jeshi, polisi, mahakama, boma na kadhalika. Na shughuli nyingine ilikuwa ni shughuli ya kiutawala. Makampuni ya uchapishaji yalianzishwa East African Literature Bureau na kamati ya lugha iliundwa, International Language Committee. Hatua hii iliimarisha matumizi ya lugha ya Kiswahili, hali iliyosaidia kukua kwa lugha ya Kiswahili. Na mara pointi nyingine ya mwisho ni kwamba shughuli za ujenzi wa reli na barabara. Shughuli hizi pia zilisaidia kuibuka kwa misamiati mpya kama vile reli, stesheni, tiketi, stendi na kadhalika. Asante, usikose kusubscribe channel.